Mandhari nzuri ya mbuga yetu, lakini tumeona wanyama wazuri kabisa wa kuvutia. Nilikuwa na wasiwasi sana leo tusimuone simba, lakini ametupa surprise ya mwisho, tumemuona jirani kabisa. Hizo ndio sifa za Ruaha National Park. Unaona wanyama wote kwa ukaribu, kwa wingi wao na mandhari nzuri ya kuvutia. Kwa hiyo tunasema sisi huu ni mwanzo, tunasema tutakuwa na utalii endelevu wa ndani. Lakini kubwa tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ameonyesha njia na sisi wengine tunaendelea kutekeleza. Kwa hiyo nashukuru na nyinyi wadau mmekuja kwa wingi, na nilikuwa naangalia pale, huenda labda leo tungeandika historia ya watu kukimbia kazi zao baada ya kuonekana simba. Nikaona mko imara, mmesimama vile vile na kamera zenu, hongereni sana. Tunaposema tutunze mazingira, leo mmejionea kwa macho, Ruaha imekauka kabisa. Sasa maisha ya hawa wanyama wazuri ambao tumekuja kuangalia yanaweza kuwa hatarini. Kwa hiyo sisi kama serikali tumejipanga kuangalia namna gani sasa huu mto utakuwa una flow siku zote miezi 12 kwa mwaka, kwa maana kwamba yale matendo ya kibinadamu ambayo yanasababisha huu mto kukauka tunapambana nayo. Niwapongeze na kuwashukuru sana uongozi wa mkoa wa Mbeya, wenzetu wameanza kule Ihefu, wameweza kutoa watu kwenye chanzo cha mto huu, na tunaamini ndani ya muda mfupi maji yataanza kutiririka. La sisi watu wa Iringa tuna kila sababu ya kuunga mkono kuwatoa wale watu wote wanaotiririsha maji kwenye mashamba kinyume na utaratibu, kwa sababu ndio chanzo cha mto Ruaha kukauka. Kwa hiyo tuko kazini na naamini ndani ya muda mfupi tutaanza kuandika historia ya kuona maji yanafanya nini, yanatiririka katika mto wetu wa Ruaha.
Nimesema changamoto namba moja ya hifadhi ya taifa Ruaha ni hii ya kukauka kwa mto Ruaha, lakini pia na mambo mengine sana ambayo yanajitokeza ikiwemo na ujangili ambao pia bado ni changamoto. Hifadhi ya Ruaha ina barabara nyingi zaidi ya kilomita 2000 na zaidi pia, na tushukuru kwamba tumepata fursa ya mradi wa Regrow. Sisi ni wanufaika wakubwa mradi wa Regrow, na kama ambavyo umeona hata pale ofisini na maeneo mengine tuna vyombo vingi ambavyo tumepata mitambo ambayo tumepata kwa ajili ya kutengeneza barabara, magreda, makompakta, malori na magari madogo pia. Tumeanza jitihada za kutengeneza barabara. Kama unasema barabara zetu ni nyingi, tunaendelea na naamini baada ya muda mfupi tutaweza kurekebisha barabara zetu kulingana na kwa ukweli kwamba tuna vifaa vya kutosha kutengeneza barabara.
Leo nimepata bahati ya kutembelea hifadhi hii ya Ruaha. Kwa kweli nimeviona vitu vingi sana. Cha kwanza simba, nimeweza kuwaona hapa simba ambao kwa kweli hifadhi nyingine huwa inakuwa ni ngumu sana kumtafuta mpaka kumpata. Lakini tumemwona pia tembo. Na tembo tumeona kwamba katika makundi makubwa na ni tembo walio wakubwa sana, na kuna eneo tumefaidika, tumeona tembo wakiwalinda watoto zao baada ya kuona makundi makubwa ya watu yanakuja hapa. Lakini tumefanikiwa pia kuwaona twiga. Mimi nimeona twiga kwa wingi wakubwa, wenye shape nzuri, wenye umbo zuri, wakubwa sana, kitu ambacho kwa kweli kwenye hifadhi nyingine ambazo nimewahi kutembelea sijawahi kuona katika ukubwa huo. Lakini hifadhi hii ina swala wengi sana, ina swala wengi sana. Kwa kweli kama tungekuwa hatukataziwi kuwala, tungekuwa na sababu ya kufuga mbuzi ama ng'ombe, kwa sababu hawa wanyama waliopo hapa yani ni wengi, swala ni wengi kupita kiasi. Kwa kweli mimi niseme nimefanikiwa kuona wanyama wengi, na licha ya leo kuja katika mtindo huu, kwa kweli nitarudi tena na familia yangu, na eneo hili kwa kweli Watanzania na wasio wa Tanzania tunapaswa kutembelea ili kuona mali asili zetu zilizopo.
Kwa jina naitwa Modestus Silmato, ni mkurugenzi mkuu wa EWURA. Tuko pamoja leo na jamii yetu ambayo imekuja kutembelea mbuga hii ya wanyama ikiwa katika hii tamasha la utalii kusini. Sisi kama wadhibiti wa masuala ya maji, umeme, mafuta na gesi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tumepata fursa hii kuja kuhudhuria na kuweza kukaa pamoja na jamii kuangalia nini kinachotakiwa kufanyika kwenye utalii kwenye hii mbuga yetu ya Ruaha. Kwa ujumla tulichojifunza kwamba mbuga yetu ya Ruaha ni mbuga kubwa sana na kwamba ni ya pili kwa taifa. Kwa hiyo ni mbuga ambayo inahitaji ifanyiwe promotion kwa nguvu zote ili utalii kuanzia utalii wa ndani na utalii wa nje uweze kuongezeka. Sisi kama EWURA tumekuja kama sehemu ya utalii wa ndani. Kwa hiyo tulikuwa na kikao chetu cha baraza la wafanyakazi, lakini tumeona tuje tushirikiane pamoja na mkuu wa mkoa, na pia tumeweza kusponsor tamasha zima hilo la utalii wa kusini kwa kutoa angalau hata shilingi milioni 10 ziweze kusaidia wale ambao wanaandaa uandaaji wa hili tamasha. Kwa hiyo kama sehemu ya jamii sisi tunaona kwamba ni vyema mbuga hii iongezwe nguvu zaidi ili iweze kuvutia watalii wengi kuanzia watalii wa ndani mpaka wa nje.
Kwa sisi peke yetu tutaanza na utalii wa ndani, ina maana wote tuliokuja kila mmoja ana hamu ya kuja peke yake na familia yake. Kwa hiyo kama tumekuja 50, ina maana tunategemea trip za watu zaidi ya 500 kutoka kwenye family moja. Kwa hiyo tunaomba na jamii nyingine ziende hivyo hivyo, waweze kulinda, kuangalia utalii wao. Wakati tunaendelea kupromote wageni waje, lakini sisi wenyewe tuanze na kutembelea mbuga ambazo zipo maeneo yale ambapo tunaishi.